Na tukiendelea ni kwamba maafisa wa polisi wamewakamata majangili wawili na kunasa bunduki moja katika eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Julius Kiragu alidokeza kuwa washukiwa hao wamekuwa wakiwasaka kwa muda. Kwingineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Meru Fred Ndunga ametoa wito kwa maafisa wa utawala katika kaunti hiyo kuimarisha juhudi za kukabiliana na pombe haramu.
Huku operesheni ya usalama ikiimarishwa katika eneo la North Rift, majangili wawili wamekamatwa katika eneo la Makutani, kaunti ya Baringo. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Julius Kiragu alidokeza kuwa washukiwa hao walikamatwa baada ya polisi kupokea habari za kijasusi kutoka kwa umma.
Yeye ni mmoja ya wale ambaye ni suspect ya wizi ya uuzaji wa risasi pande ya Tiaty. Sio wao peke yao haswa, tuko na majina.
Kamishna wa kaunti hiyo Stephen Kutwa alieleza matumaini yake kwamba watafanikiwa katika juhudi za kukabiliana na kero la utovu wa usalama.
Waliweza kushikwa eneo la Tangul Bay kupitia kwa information, kwa sababu walikuwa katika ile rada ya officers wetu.
Katika kaunti ya Meru, juhudi za kutokomeza pombe haramu zimeimarishwa huku maafisa wa utawala kwenye kaunti hiyo wakihimizwa kuwa macho kuhakikisha uovu huo unatokomezwa.
Wale ambao wanasanya protection fees, protection money kutoka kwa wagemaji wa pombe haramu na wauzaji wa bangi na wahalifu wengine, chuma chao kimotoni, lazima waondoke.
Kamanda wa polisi kwenye kaunti ya Murang'a David Matthew ameagiza maafisa wote wa usalama katika kaunti hiyo kuwa vielelezo katika juhudi za kukabiliana na pombe haramu, bidhaa za kimagendo na mihadarati.
Kila mtu anaenda kwake kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na utengenezaji wa pombe haramu na wale ambao wanahusika na mambo ya uuzaji wa marijuana wameweza kukamatwa na kupelekwa kotini mara moja.
Matthew alisema itakuwa vigumu kwa maafisa walevi kutekeleza jukumu lao ipasavyo. Katika kaunti ya Turkana, gavana wa kaunti hiyo Jeremiah Lomorukai sasa anataka ujenzi uliopendekezwa wa kituo cha polisi katika eneo la mpaka kati ya kaunti za Pokot Magharibi na Turkana kusitishwa hadi pande zote mbili zihusishwe kikamilifu kwenye mradi huo.
Mambo ya kukuja kujenga police station, sisi hatuna shida na police station kuwekwa katika junction ambayo inaelekea Orokon ikielekea Kainuk na pia ikielekea Kitale, hatuna shida nayo, lakini hiyo area iko ndani ndani ya Turkana County Government.
Waziri wa Teknolojia, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo amewahakikishia wakazi wa Nyatike kujitolea kwake katika kukomesha tatizo la mafuriko katika maeneo ya Nyora na Kabuto. Akiongea katika eneo la Luanda, Owalo alisema ujenzi wa mabwawa na matuta kudhibiti maji kutoka mito Kuja na Ubware katika eneo la Nyatike ni njia pekee ya kudhibiti mafuriko.
Tutamaliza ile Kobu-Soin Dam. Hiyo Kobu-Soin Dam tukimaliza, tutakuwa kwanza na maji ya kutosha ya kufanya irrigation. Tutazuia hii flood, wakati maji iko mingi itaenda eneo hiyo kutoka upande ya kando huko itaingia kwa hiyo bwawa, alafu wakati ambayo hakuna maji tunatumia kwa irrigation.
Hatimaye, katibu mkuu wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo tawi la Makueni Justus Kimeu ametishia kuwahamasisha wanachama wa chama hicho kususia kazi iwapo wabunge watapitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023.
The workers have suffered a lot. For example, our teachers are suffering a lot of deductions going to the government. So we call upon the government to consider shelving this bill and maybe introduce it at another time.
Kimeu amesema ushuru uliopendekezwa katika mswada huo utaongezea wanachama hao mzigo.